Serikali imetoa onyo kwa wafanyabiashara wa kliniki za urembo zinazotoa huduma za matibabu bila kuzingatia sheria. Katibu wa Afya Mary Muthoni ameonya kuwa msako wa kliniki hizo utaendelea na zile ambazo zitapatikana hazizingatii sheria zitafungwa. Alikuwa akizungumza kwenye hafla ya maafali katika kaunti ya Nakuru, kama anavyotuarifu Evans Asiba.
Kiongozwa na chair.
Akihudhuria hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa vyuo vya anuwai katika kaunti ya Nakuru, Katibu wa Afya Mary Muthoni ametoa ilani kwa wamiliki wa kliniki za kurekebisha urembo nchini ambazo hazijasajiliwa kuwa chuma chao ki motoni.
And we are not saying that people have been restricted from going for plastic surgery. There are many people that deserve actually to go for plastic surgery. Maybe you have extensive burns and all that. But we are saying whoever is running the spas unauthorized must close them. We are not going to allow people to continue dying because of irresponsibility of individuals who are selfish and hungry for money.
Idadi kubwa ya wateja wa huduma hizi wamekuwa wanawake wakitaka kubadilisha mwonekano wao, baadhi yao wakifariki na wengine kupata ulemavu na kuishi na makovu. Mbali na haya ya ulimbwende, katibu huyu pia ameonya kuhusu ongezeko la vijana wanaotumia dawa za kulevya na mihadarati.
And we will not also allow products like shisha to continue being taken in this country, whether to manufacture, sell, or even market to the people of this country. Because these people who are leaving TVET, they go and get fond of them, and then they get intertwined into them, and they are not able to continue building their economy the way it is supposed to be. Therefore, let us take care of our families, let us take care of our society, let us take care of our children.
You can be able to tell who's not able and who's able to pay. So we actually took those who cannot afford it completely, completely. And we decided instead of paying for them maybe 6 months, we agreed we pay for them the whole year so that they can be able to get access to that health facility. We already have also data of those people who cannot afford. They are about 3,000 people. So what we could afford right now is for the 600.
Wanafunzi 200 kutoka eneo bunge la Bahati wanaofadhiliwa kwa jumla masomo yao ya shule za upili chini ya hazina ya fedha za ustawishaji wa maeneo bunge ya Bahati wakipewa karo. Evans Asiba, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.